What's up, what's up guys, your favorite boy Mxafi Classic. It's another day, another banger. Au so bana, ukishasikianga hiyo sauti, najua wenye mji wamevamia bana, tunafanya ile kitu. Tupo mtaa, ripota wa serikali, nipo mjini, siogopi chochote, siogopi lolote. Wananchi wameweza kuchekelea sana. Bi mkubwa hapo ameweza kusema nikitoka hapa nipitie pale nyumbani kuna juisi ya machungwa niweze kuponza koo ikae sawa. Wananchi wameweza kuchekelea, wamefurahia sana. So keep subscribing there, keep. Haya mtazamaji, hakika ni siku ingine tumefika, tupo hii mtaa ya Makongeni huku, tupo tunawatafuta wananchi ambao wanakuwa wanafanya vitu za ovyo ovyo, washenzi washenzi, na kama ilivyo kawaida tupo live bila chenga kabisa. Acha tuweze kuongea na huyu mwananchi. Bwana mkubwa anakuita nani?
Mi naitwa PK.
PK. Kama ulivyosikia anaitwa Amina. Ni Amina.
PK.
Ameweza kuthibitisha anaitwa Amina mwenyewe. Kama unavyomwona ni jamaa mshenzi mshenzi tu hivi, ukimwona tu tumbo mbele kama mtungi wa gesi, tadhani ni mtu tu ako na akili zake timamu. Kwa hivyo wewe unajihusisha na harakati gani katika maisha ya mapenzi?
Mapenzi.
Kama ulivyosikia bwana mkubwa ameweza kusema yupo na magonjwa ya kikubwa kikubwa hayo. Nikamshenzi mshenzi tu kana danga danga mtaani ovyo ovyo yani. So we hii uchumi ya sasa ukikombea na kitambo unaionaje?
Afadhali ya Uhuru. Ruto ni Ruto si mzuri.
Kama ulivyosikia anasema uchumi sasa iko vizuri kuliko kitambo. Ni mwananchi anakuwa ovyo ovyo tu, ana akili timamu, anakuwa yani haiheshimu serikali ovyo ovyo kabisa.
Hii serikali ni ovyo.
Hivi we upo na mke we?
Wawili.
Kama ulivyosikia anasema ameweza kuwekwa na jimama fulani. Ni jamaa tu ovyo ovyo, anaweza kuwa anakaa tu anafanya kishenzi kishenzi. Jamaa apenda tu kuwekwa, apendi kufanya kazi. Acha tuzungumze naye tuweze kusikia. Kwa hivyo wewe sasa ungependa kuwahimiza aje wale vijana wapo tu pale nyumbani hawafanyi chochote, ungewaambia aje?
Wakuja tao kuna masponsa.
Kama ulivyosikia ameweza kudhibitisha, anasema yeye ni mwizi mwizi. Ukiweza kupita tu mtaani mtaani anaweza kukubaka kwenye zile vichochoro. Ni jamaa ovyo ovyo, mshenzi kabisa yani. So wewe saa hii tumepatana hapo, ulikuwa unaelekea wapi?
Kuna mahali nimesikia kuna bash.
Kama ulivyosikia mtazamaji ameweza kusema ameona watu wanakusanyika hapa, akadhani labda kutakuwa na kamsiba. Anapenda kale kamchele ka huko kwa msiba. Yaani ni kamshenzi mshenzi tu, jamaa tu fulani fulani hapa ovyo ovyo kabisa. Kwa hivyo wewe sasa ujumbe wako kwa serikali ungependa kuwaambia vipi wewe?
Uchumi ishuke.
Anazidi kuikosea serikali heshima, anasema serikali hii ni ya ovyo kabisa. Hajaiona serikali moja ovyo kama hii. Yaani jamaa atakuwa amechoka na maisha kabisa, iogopi serikali. Anasema hata kamtumia serikali hako vizuri, anazipiga vizuri. So wewe
Mi hata ma DCI siogopangi.
DCI. Anasema hata ni mchawi, ashaishiriki mambo ya ushirikina. Ukimwona tu ni jamaa mwenye mambo mingi, skando mingi ovyo ovyo, ila acha tu tuachie hapo, tuachane naye. Yeah, tunaona.
Sawa.
Zidi kupata burudani hapo.
Na usalimie bibi yako.
Bibi yangu ni mshenzi mshenzi tu, anaanza kunita.